Umelaaniwa, kilichobakia ni kunya katika chungu cha mboga. Sijui amekulisha nini. Mwanamke amekulagai hata unachukua hatua ya kuuza nyumba ya kakaangu, wakati mwenyewe aliacha wosia nyumba yake isiuzwe. Hapo utakapokunya katika chungu cha mboga ndio utakubali kwamba lahana unayo.
Haya yote yametokea wapi? Kumbe umekula pesa zangu ili ubwabaje ujinga wako, sio?
Mimi mjinga? Mimi mjinga? Unanijazia nzi tu. Kwanza unanisimamia mbele yangu tadhani paka shume.
Paka shume. Mimi ni paka shume?
Hujui.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chetu cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia SMN. Kama kawaida ni kipindi ambacho kinapata fursa ya kuzungumza na watu mbali mbali hapa duniani. Popote pale ulipo, as far as utakuwa unazungumza Kiswahili, unawasiliana nasi, unataka kuzungumzia kitu chochote, basi wewe wasiliana nasi, tutakuwa tunakuweka katika kipindi chetu cha Tupige Story. Leo kipindi chetu kipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Pale tumepata kuonana na bwana anayeitwa Panema Panema. Huyu bwana ana mengi sana ya kushare, especially katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo sina haja ya kupoteza muda mwingi sana, wacha tumjue Panema Panema ni nani. Yeye atatupa story ilikuwaje mpaka akaingia katika tasnia ya filamu. Panema Panema Panema, karibu sana katika kipindi chetu cha Tupige Story.
Ya, asante sana, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Panema Panema Mwambe, ni mwigizaji wa filamu za Kiswahili Tanzania. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, kata ya Mkoka, kijiji cha Mkoka. Nilizaliwa kijiji hicho miaka 36 iliyopita, lakini shule ya msingi nilisoma Mkoka na nilianza shule ya msingi mwaka 1992. Nilianza pale na maisha ambayo sisi kifamilia tulikuwa tunaishi maisha magumu sana, kwa sababu tangu mwaka 90 baba yangu na mama yangu waliachana. Kama unavyokuwa unajua desturi za sisi watu weusi, wazazi wawili wanavyoachana, maana yake watoto huamini kwa sehemu salama ni sehemu ya mama, kwa sababu wanahisi kuwa labda baba anaweza akaoa sehemu nyingine na watoto wakapata shida, aidha manyanyaso ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi pamoja na dada zangu tulichukuliwa na mama, ikawa tunaishi na mama yetu. Lakini ilipofika mwaka 91 baba yangu alipatwa tatizo la ugonjwa wa macho. Ugonjwa wa macho maana yake hata leo ninapozungumza mamangu mimi ni kipofu, haoni. Yes, haoni.
Pole.
Asante. Mwaka 92 niliamua mimi mwenyewe kujipeleka shule kwa sababu nilishaamini kwamba kipindi kile umri wangu umelikwisha kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu nilikosa support, mimi niliamua kwenda shule ya msingi kujiandikisha. Nilipofika pale nikakutana na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Chinguile. Sasa hivi yule mwalimu ni marehemu. Alinipokea akaniandikisha, lakini alipojua kuwa mimi ni Panema akaniuliza, we Panema gani? Nikamwambia mimi ni Panema Chinguile. Akanambia, yule babako mimi mjomba wangu yule, kuanzia leo ni lazima ukae kwangu. Kwa hiyo alivyomaliza kuniandikisha, ikawa tumefanya safari ya kutoka pale shuleni kuelekea nyumbani kwetu pale. Tulipofika akakutana na mama yangu akajitambulisha, mimi akanichukua, ikawa ninaishi kwake. Nikawa ninaishi kwenye kota za shule. Kwa hiyo kidogo hata ule ugumu wa maisha ukawa kidogo nimeanza kupishana nao, kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kula laka tatu kwa siku. Umeona, japo kulikuwa kuna challenge za hapa na pale. Lakini nilisoma, ilivyofika darasa la 4 akaja mwalimu mgeni ambaye ndo alikuwa mwalimu mkuu wa ile shule, anaitwa Mwalimu Ernest Tamba. Sasa hivi naye tunavyozungumza ni marehemu. Mwalimu Ernest Tamba alipofika, hakuna mtoto aliyekuwa amemvutia zaidi yangu. Akaja akaniomba niishi naye.
kwa sababu yule mwalimu hakuwahi kuwa na watoto kabisa.
Ndio.
Ikawa ninaishi kwake. Nimeishi kwake mpaka mwaka 98 nilivyokuwa ninaandika mtihani wa mwisho. Yeye ndio aliyekuwa ameanza kuleta matokeo pale kijijini. Ilikuwa ni saa 6 usiku akiwa anatoka wilayani kuchukua mshahara wake. Kama mwalimu ilikuwa ni lazima afike pale na taratibu zingine zote ikawa ameshazifahamu. Alivyofika, wakati mimi nimelala pale ndani, aligonga oni ya baiskeli, nikafungua, lakini oni ile nilishangaa imekuwa ni ya bashasha sana, tofauti na kawaida yake. Nilipofungua mlango akaniambia nishushe kiroba cha unga ambacho alibeba nyuma ya baiskeli. Nikaweka ndani, huku akiwa ananipa mfuko ambao una makaunta buku, viatu na uniform. Nilistaajabu kwa sababu nimekwisha fanya mtihani wa darasa la 7. Leo vitu hivi vinakujaje?
Ndio.
Mwisho akaniambia, Panema, umefaulu kwenye shule yetu ya kata ya Mkoka. Ndani ya kata ya Mkoka yenye shule 6, chaguo la kwanza umetoka peke yako. Umeniheshimisha sana. Sikuamini. Usiku ule ule akanithibitishia tena, niliondoka nikaenda kwa mama. Usiku ule ule nikamwambia mama, nimefaulu. Kweli mwanangu? Nikamwambia hey, mama, nimefaulu mimi. Mwalimu kaja kaniambia na kanichukulia uniform za maandalizi kwa ajili ya sekondari. Basi mama pia alisikia furaha. Ushaona, nikarudi nikaenda nikalala kwa mwalimu. Baada ya hapo, siku ya pili matokeo yakatoka rasmi. Kweli alichokuwa amekisema mwalimu kikawa kimethibitika kwamba kata ya Mkoka inayoongoza shule 6 aliyefaulu ni mmoja tu, Panema Mwambe, anakwenda shule ya sekondari Nachingwea.
Okay.
Kwa kuwa baba yangu halikuwa hayupo tayari kutusapoti sisi kama watoto wake, yule mwalimu mkuu alisimama kama nafasi ya mzazi wangu mimi. Alinisimamia kwenye kila engo ambayo ilikuwa inahusiana na mimi. Kwa sababu Nachingwea ile shule ni ya day, alikwenda mjini pale akampangia chumba, akaninunulia baiskeli ya kuendea shule, ikawa ameniandalia kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa, mwanafunzi anaandaliwa ili aendelee na masomo yake. Kweli yule mwalimu mimi namshukuru. Alinisimamia pamoja kulipa na school fees, alikuwa analipa yeye. Chochote kilichokuwa kinatokea shuleni lilikuwa ni jukumu lake. Ilipofika kidato cha pili mwaka 2000 yule mwalimu alifariki ghafla.
Mm.
Yule mwalimu alifariki ghafla. Alipofariki nikawa nimeshaanza kuanguka endeleo ya kidarasani kwa kukosa na kufikiria ada za shule na matumizi mengine ikiwemo na hata ile kodi ya pale ninapokuwa ninakaa. Yule mwenye nyumba aliyekuwa amenipangisha mimi alikuwa ni mwenyeji wa pale pale kijijini kwetu, lakini pale mjini alijenga. Lakini huwezi kuamini, yule mzee hakunielewa na hakuwa tayari kunisaidia. Badala yake mimi shule nilishindwa rasmi, sikuendelea. Nikarudi kijijini mwaka 2002. Nilipofika kijijini sikuchukua muda mrefu. Mwezi wa 10 tarehe 16, ilikuwa siku ya Jumatano, mwaka 2002, mimi panda basi kwa mara ya kwanza kutoka Nachingwea kuja Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofika Dar es Salaam nikawa ninaishi kwa ndugu yangu ambaye ndo alinichukua kijijini, anaitwa Abdalla Chiputa. Yupo hadi leo huyu jamaa hapa mjini. Alinichukua yule jamaa nikawa ninaishi kwake. Lakini wakati huo alinidhulumu kiasi cha fedha kinachofika 100,000.
Mm.
Mama yangu mzazi wakati natoka Nachingwea alinipa fedha inayofika 136,000. Yule mwenyeji wangu akasema, kwa sababu wewe ndio mgeni, hiyo fedha nipe nishike. Mimi nilimpa pesa kwa kumwamini.
36,000 nikatumia nauli ya kutoka Dar es Salaam, kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 25,000.
Mm.
Nikaja hadi Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam, yule bwana amepanga chumba kimoja tu, tena ana mke na watoto watatu.
Oh.
Alichokifanya akaniombea chumba mimi kwa mshikaji mmoja anaitwa Mbasa, mimi niishi hapo. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili ikawa amenipa biashara ya kuuza nguo mitumba, nikawa ninauza nje ya nyumba yake hapo hapo, yaani ukitoka nje unakutana na hilo banda, ukiingia ndani nyumbani kwake. Nikawa ninafanya kazi ya kuuza nguo hapo, lakini kitu ambacho alichokuwa amenifanyia, manake nikitoka nje kwenda ndani, labda naenda kunywa maji, nakuta maandalizi ya vyakula.
Mm.
Nikishatoka nikiingia kwenye biashara, nikitegemea kwamba muda wa chakula nitaarikwa, inaweza ikapita hadi kufika saa 10 bila kuitwa. Nikienda nakuta chakula ila mimi kama mwanaume na nina lengo langu Dar es Salaam, sikuweza kuangalia yoyote.
Mm.
Niliamua kuishi na kupambana. Ndani ya siku 13 yule bwana akamfuata Mbasa na kumwambia, huyo bwana sasa hivi ana hela, naomba umtoe hapo aende apange chumba. Ndani ya siku 13 za ujio wangu, sehemu ambayo sijawahi kufika, alafu sina biashara yoyote ambayo mimi ingeniingizia kipato hata kufikia hatua ya mimi kupanga chumba kama yeye alivyokuwa anazungumza.
Mm.
Yule jamaa alikuja aliniambia. Baada ya kuniambia, mimi nikamwambia kakaangu, mimi sina hela. Yaani hata kama leo ukiniambia nitoke hapo, mimi kwa kwenda sikujui. Unaelewa?
Ndio.
Nitakwenda wapi? Siku 13 Dar es Salaam mimi sijui.
Mm.
Huwezi kuamini, yule kaka alinipa muda, ananiambia bwana, sikiliza, ninakupa siku 3 za kujitafuta. Nilichokifanya mimi ndani ya siku 3, nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Fikirini. Yule Fikirini alikuwa naye anatembeza nguo, alinipa shilingi 2,000. Akaniambia lala kesho asubuhi tukachukue nguo. Nikafanya safari ya mimi kutoka kwenda Ilala. Nilipofika Ilala, mimi nilikuwa sijui namna wanavyonunua ule mnada. Nikachagua sketi zilizotandikwa chini, walikuwa na zinadi shilingi 200 200. Nikachukua zile sketi za shilingi 1,200, kipindi kile nauli ni shilingi 150.
Mm.
Nikazichagua sketi zangu 6, nikarudi naye yule jamaa. Nilipofika pale nyumbani, nikaingia kwenye chumba cha yule brother ambaye ndo amenitoa kijijini, nikaomba pasi ninyooshe nguo ili na mimi nizitundike pale ninapouza.
Mm.
Huwezi kuamini, yule bwana wakati naanza kunyoosha tu alikuja akaninyang'anya pasi.
Mm.
Akaongea kwa kilugha kabisa alikizungumza. Alisema, aliniambia hivi, mwamweje wapangaji wanaji wakapinganga yeni tabia yajo umeme unamala. Kiswahili chake alichokuwa anamaanisha ni kwamba alisema, bwana wewe, wapangaji wenzangu hawa hawaridhishwi na hiyo tabia, umeme unaumaliza. Yaani ni umalize umeme kwa kupasi nguo 6 tena sketi tu. Akaichukua pasi. Wakati kumbe tunazungumza vile, kuna dada mmoja hivi anaishi mle ndani, ni mpangaji dada kutoka Tanga. Yule dada alikuwa anafanya kazi za ubamedi, uhudumu wa baa kifupi. Alivyosikia akaniita, we Chinga njoo. Mimi nikaenda, akamwambia, hebu leta kwanza nione sketi zako. Nikaenda nikamuonyesha. Nilivyomuonyesha zile sketi zote 6 alizipenda. Huwezi amini, kwa haki lillahi nakwambia.
Mm.
Sketi 6 zote alizipenda yule dada. Akaniambia hizi mbili nitavaa mwenyewe, hizi zingine za marafiki zangu. Akanunua zile sketi, kila sketi moja alilipa shilingi 1,000. Nikapata 12,000 bila hata ya kunyoosha.
Ndio.
Napewa 12,000. Yule jamaa anakuja pamoja na yule kijana ambaye mimi nakaa kwake. Basi akaniambia umeshapata hela, nenda katafute maisha sehemu nyingine. Brother, nililia, unaweza ukasema ni kwamba yani hata nilifikiria na kurudi kijijini.
Mm.
Nilifikiria kabisa nirudi kijijini kwa sababu nilikuwa naona ni kama vile mimi nimeletwa ili nije nionyeshwe namna watu wanavyoishi kiubaya. Kilichoendelea pale, mimi niliamua kutoka. Kwa kwenda sikujui. Mwananyamala kuna mabanda mengi sana ya mama ntilie na wauza chips. Nilichokuwa nakifanya mimi, nikitoka nikizurura na zurura, ikifika saa 6 mimi ninakwenda kujiegesha kwenye banda la muuza chips ambalo yani wanatoka, mimi najiegesha pale. Yani hapa juu iliko kama meza hivi, lakini ni la simenti, alafu huku chini kuna uvungu.
Ndio.
Mimi ikawa ninakaa pale nalala, nikisikia adhana ya kwanza naamka naanza kuzurura. Blaza, niliishi yale maisha mpaka ikafika wakati mimi ninakaribia sasa niende nifanye vitu vingine tofauti. Sina mawasiliano na mama, na hata nilitamani siku moja nimfikishie ujumbe kwamba bana, mimi huku maisha yamenishinda, naomba nitumieni nauli nirudi. Niliendelea kuishi hivyo, nikakutana na jamaa mmoja anatoka kijiji kimoja kinaitwa Rweje, anaitwa Mang'ita. Mang'ita akanitaka mimi nikae kwake kwa sababu aliona namna maisha mimi ninavyopitia. Nikiwa nakaa pale, kukawa kuna vijana ambao walikuwa wanafika pale kwa yule jamaa, ni marafiki zake. Ikawa sasa rafiki zake yeye, maana yake na mimi ni rafiki zangu. Siku moja ndo tukafanya safari baada ya wao kunishawishi mimi, bwana twenzetu vijana.
Ndio.
Ushaona? Vijana ndio wapi?
Mm.
Wakaniambia wewe twende Kinondoni, hapa kuna ukumbi mmoja unaitwa Vijana. Pale hawa akina Rei tunawaona hawa. Kipindi hicho Johari Johari, zile tamthilia za Johari zinachezwa, unajua zinaruka.
Ndio, ndio.
Twenzetu pale tukawaangalie live. Nikamwambia da, washikaji. Lakini mimi twendeni basi, kwa sababu na mimi nilikuwa na shauku. Katoka tukafika Vijana. Kumbe utaratibu wa kufika pale bwana, pale kuna uzio. Ule uzio ili uvuke lazima ulipie shilingi 500 ndio unaingia kwenda kuwatizama wale jamaa.
Mm.
Mimi sikuwa na shilingi 500 mfukoni. Nilivaa ndala zangu na kipande cha, nakumbuka, na t-shirt imeandikwa Arsenal. Bado Dar es Salaam Faulena.
Mm.
Nimefika mpaka pale, jamaa wamelipa. Sasa mimi nikajua kabisa kwamba wakilipa wale mnaingia wote. Jamaa wakanidindishia, toa hela.
Kwa hiyo mlikuwa kama watu wangapi?
Nikamwambia brother, natoaje hela wakati tulikuwa watu 7
Okay.
na wakati huo watu 6 washalipia.
Kwa hiyo ni wewe pekee ndio ulikuwa huna kitu.
Umeona? Mimi sikuwa na jero.
Okay.
Umeona? Nikamwambia jamani, kwani sawa wenzangu wamelipia? Wakaniambia hapa kila mtu na tiketi yake. Unapewa kikaratasi ambacho kimeandikwa yani jero shilingi 500 kikapigiwa tiki. Wanakandamiza na muhuri basi. Ni kikaratasi tu. Nikamwambia brother, mimi sina hela, sasa mnanisaidiaje? Na mimi natamani niende nikaone. Wale wauni tayari washaingia wako ndani, wenzangu wanaangalia. Sasa ule mvutano wa mimi na wale mabouncer, kumbe bwana zile sauti zimesikika kule ndani. Akatokea Kanumba akaja.
Mm.
Alivyokuja ila anasogea getini tumemuona Kanumba Steven Charles.
Kanumba yupi? Unapozungumzia Kanumba, Kanumba gani?
Steve
Kanumba mwenyewe original au Kanumba? Kwa sababu sasa hivi kuna makanumba wengi naona.
Kanumba ninayemzungumzia mimi ni legendary wa filamu Tanzania.
Okay, Steven.
Kanumba Steven Kanumba
Okay.
akatokea pale getini. Sasa yule kaka alivyotokea, sisi wote kama ambao tulikuwa tumekaa karibia na lile geti tukasogea pembeni. Mimi nikaenda nikajificha juu ya jiwe, nikakaa hivi, nikajua kabisa kwamba hapa labda pana tatizo, na ukiangalia bado mimi ni mgeni, umeona, sina ujanja huo yani. Jamaa akauliza, yule aliyekuwa anapishana Kiswahili na mabango hapa ni nani? Wale waliokaa upande mwingine wa pili kwa pamoja wakanishambulia mimi, yule pale yule, umeona. Akaniita, wewe jamaa njoo. Mimi nikaenda pale, lakini nikiwa naenda nikiwa na wasiwasi. Akaniuliza, wewe ndio ulikuwa unazungumza na hao jamaa hapa ili upate kuingia? Nikamwambia ndiyo, ni mimi.
Ushaona? Mwisho wa siku jamaa akaniuliza ya kwamba kwa nini ulikuwa unatia fujo? Nikamwambia mimi sikuwa natia fujo. Mimi nimefika na wenzangu saba ambao ndio wenyeji. Sasa mimi sikujua kama na mimi kwamba kama sina kitu na wenzangu sita wameshalipia kwamba nina uwezo, sina haki ya kuingia ndani. Akaniambia kwa nini ulikuwa unahitaji kuingia? Nikamwambia mimi ni mshabiki mkubwa sana wa sinema za Bongo. Lakini mimi ni mshabiki wako mkubwa sana. Nilikuwa naishia kukuona kwenye CD tu. Shauku na mimi nije nikuone ngozi kwa ngozi.
Ndio.
Akanitazama, akanishika mkono, akaniambia twende ndani. Sikuamini brother. Ninaingia ndani, kuna dada mmoja anaitwa Johari
Mm. Ndio, Blandina.
Malkia Tanzania, akatumwa, yes, akatumwa na Kanumba, mchukulie kiti. Akanisogezea kiti, nikaletewa soda ya mirinda nyeusi. Na kwa mara ya kwanza soda mimi hapo ndo nimeanza kuinywa soda ya mirinda nyeusi. Hii mirinda nyeusi pewa pale, nikawa nakunywa huku naendelea kutizama mazoezi yao wanavyocheza.
Mm.
Manake zile ni kama show, wanafanya mazoezi kwa siri. Siku za show ndo ile ambayo bouncer anakaa pale, nyinyi mnakuja mnalipia, mnatizama.
Okay.
Walipomaliza saa 12, yule kaka akanifuata, yule Kanumba akanifuata, akaniuliza wewe ni mtu wa wapi? Nikajieleza, mimi natokea Nachingwea, shaona, lakini mimi niko hapa na niko na rafiki zangu hawa. Akanambia ukifanya sanaa kuna siku moja utakuja kupata mafanikio. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia mimi ndo nimesema hivi, kama utakuja kuamua kuigiza utakuja kuwa msanii mzuri sana.
Mm.
Akaniachia mimi, nikatoka na wale jamaa. Kwa hiyo sasa ikawa tunatembea watu saba, tunarudi geto, mimi naonekana ndo nimevimba, kwa sababu kwanza nimepewa soda bure, lakini nimepewa soda na mtu ambao wao wenyewe walikuwa wanamuishi kumuona.
Ndio.
Nimeshikana naye mkono kwa mara ya kwanza,
Mm.
na sikuwahi kushikana naye mkono Kanumba mpaka anakufa zaidi ya hiyo siku,
Kuonana naye labda mara nyingine tena?
na sikuwahi kukutana naye kumfuata hivi nikamuona face to face mpaka siku yake anafariki, sikuwahi. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa nimerudi na wale wenzangu. Nilivyorudi nikakutana na mtu mmoja anaitwa Kimindu Kulinywa. Huyu jamaa alikuwa ni mwandishi wa skripti za tamthilia ya Rangi ya Chungwa zamani kabisa, ambayo mimi nilikuwa kabla sijaja da wanarusha huku na wao ndo waliniambia, unamwona huyo huyo, ukimuomba msaada anakusupport huyo, mwandishi mkubwa sana huyo.
Mm.
Nikamfuata, lakini jamaa aliniambia huna muonekano wa kisanaa.
Hapo hapo yani.
Una muonekano, yes, aliniambia tu pale pale, yani hakupepesa macho. Aliniambia huna muonekano wa kisanaa, yani huna vile vitu ambavyo vinaweza
Labda ulipata shauku ya kumuuliza muonekano wa kisanaa uko vipi? Maanake ni kitu kipya kusikia kwangu. Labda wewe alipokuambia hivyo ulipata shauku ya kumuuliza muonekano wa kisanaa uko vipi?
yani alivyoniambia vile, mengi nilitaka kuyajua kuhusu ile pointi yake, ushaona, lakini kila nilichokuwa ninamhoji yeye alishafunika faili lake la kuzungumza na mimi.
Okay.
Baada yake akaniambia, wewe elewa hivyo, unaweza ukatoka. Kimindu Kulinyangwa.
Sawa.
Na leo hii ninavyozungumza na wewe, Kimindu ndo mshabiki wangu mkubwa.
Sawa. Kimindu kakwambia huna muonekano wa kisanaa, kwa hiyo kipi kilifuatia?
Yule kilichofuatia mimi niliamua kutoka. Nilivyotoka nikawa ninazungumza na ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Fideli ambaye sasa hivi naye amefariki. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa Makambako, mji mmoja, kijiji kimoja kinaitwa Makambako. Kipindi hicho kilikuwa chini ya halmashauri ya mkoa wa Iringa, lakini sasa hivi iko chini ya Njombe.
Mm.
Akanambia, wewe unapenda penda kuigiza mjini hapa watu wanachaguana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe sio mzao hapo, atakushika mkono nani? Ah, nikamwambia sawa. Siku iliyofuata mimi nikaamua kwenda pale pale vijana. Kuna ukumbi ambao jamaa mmoja anaitwa Tuesday Kiangala, producer mkubwa sana, alikuwa anaendesha shughuli zake za kufanyisha mazoezi pale na kuibua vipaji. Wakati huo Jumba la Dhahabu liko hoti sana.
Tamthilia hiyo.
Nilimfuata, lengo niende kufahamu utaratibu upoje. Nilipofika pale nilikutana na wasanii wengi ambao mimi nilikuwa ninaendelea kuwaona Jumba la Dhahabu wanafanya mazoezi. Nikawa nimetamani na mimi nije niwe kama wale watu. Nilivyomuuliza jamaa utaratibu, akaniambia hapo utaratibu wetu ni shilingi 200,000 kuchukua fomu. Lakini wakati unachukua fomu ni lazima uje ukiwa na barua ya utambulisho kutoka kwenye serikali ya mtaa unayotoka. Iwe na passport, lakini uwe na passport size nyingine ya akiba ambayo ukishafika hapa tunabandika kwenye ile fomu ya makubaliano ya wewe kusajiliwa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Mimi nilirudi. Nilivyorudi brother, mimi sikufichi, kuna kazi nyingi Dar es Salaam mimi nimezifanya ambazo zingine nikizikumbuka leo naona kabisa kwamba nilikuwa ninaenda kuhatarisha maisha. Kuna jamaa mmoja anaitwa Abdu. Abdu ni mzibuaji wa mashimo ya taka, maji machafu, yani vyoo.
Mm.
Kama zile familia ambazo, jamii ambazo hazina uwezo wa kuchukua magari ya kuja kunyonya taka, maana yake nyinyi mnafanya kazi ya kuchimba shimo nje ya lile jengo la choo, alafu mnaenda mnapakua.
Ndio.
Fanya ile shughuli mimi bro kwa muda, yani kwa awamu tatu tofauti, nikapata shilingi 167,000. Lengo langu ilikuwa ni kupata 200,000 kwa ajili ya kwenda kwa Mr. Chuzi. Nikaamua nitoke nikiwa na 150,000, nikiamini kuwa nimeshavuka robo tatu. Angeniamini. Nilipofika kwake pale ofisini kwake, nikamwelekeza yule bwana, aliniambia bila 200,000 huwezi kufanikiwa. Hatuwezi kukusajili ukawa mwanafunzi wa hapa kama una 200,000 taslimu.
Sasa hapo Panema ulikwenda na 167,000 umesema.
Nilikuwa na 167,000, lakini niliamua kumpelekea 150,000, ile 17,000 itumike kama sehemu ya chakula kwa upande wangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo na yeye 150,000 akaikataa kabisa.
Yes. Mr. Chuzi alikataa shilingi 150,000 akiamini kuwa ni fedha ndogo isiyokidhi haja. Mr.
Labda
Tuesday Kiangala.
okay, labda kuna wakati ulimwambia bwana, mimi pokea 150,000 hii alafu nusu nitaifanya wakati bado nipo katika ya mafunzo, au ulimwambia tu bwana, mimi sina 200,000 lakini 150,000?
Ndiyo, nilimuomba nikamwambia producer, ninaomba nitangulize hii 150,000, alafu nikiwa ninaendelea kufundishwa huku mitaani nitaendelea kujitafuta, hiyo 150,000 nitaimalizia.
Okay, right.
Umeona?
Ndio, ndio.
Lakini hakuridhika na nilichomuomba. Nilivyoweza kuona anaanza kuwaita akina Ndende, anawaita akina Bela, nikajua kabisa kwamba ananicholesha. Unajua watu wa Dar es Salaam jinsi walivyo, hususan hao watu ambao wameshika nyadhifa kubwa, yani kama hahitaji kufanya chochote na wewe, yani anaweza akakuita watu alafu akaongea kitu ambacho wewe ukijitathmini unaona kabisa kwamba amekushusha kabisa.
Mm.
Akanambia mwangalieni huyu, yani huyu anaweza acheze kwenye nafasi gani kwenye series yetu ya Jumba la Dhahabu, sehemu gani?
Mm.
Hata kushika bumu, ana hadhi ya kushika bumu? Kijana, kama una uhitaji wa kweli, tafuta 200,000. Akina Ndende walicheka kicheko cha dharau na kebei, walicheka, walinidharau.
Mm.
Mimi niliamua kutoka nikiwa na 160,000 yangu mkono, 150,000 yangu mkononi.
Lakini wakati huo kila nilipokuwa ninatembea nikakubaliana wazi kabisa kwamba maneno aliyoongea Kulinyangwa Kimindu yana usahihi, labda yana usahihi kwamba sina muonekano wa kisanaa, na ndio maana hata huyu bro pia imekuwa ni vigumu mimi.
Okay. Lakini Tuesday Kiangala yeye hakukwambia huna muonekano wa kisanaa. Yeye inaonekana issue yake ilikuwa ni pesa haijakamilika, si ndio?
Ndiyo Mr. Chuzi mimi hakuniambia sina muonekano, kutokana na ile hali ya kuniambia sifanii hata kushika boom mic, maana yake mimi naona ni kama point yake ilirudi kule kule.
Sasa okay, endelea.
Eh? Yes. Kwa hiyo nikiwa ninarudi ninawaza ile hali iliniumiza sana. Nilipofika nyumbani kwa mshikaji wangu nilimpigia simu Fideli aliyoko Makambako. Akaniambia sasa vipi? Nikamwambia mimi Faza bado nina uhitaji wa kufanya sanaa kabisa, najiona. Akaniambia sasa sikiliza, fanya mpango uje huku basi, kwa sababu huku kuna makundi mengi sana na ninaamini una uwezo wa kufundishwa kuigiza hata bila fedha nyingi kama sehemu ya malipo. Mimi sinaishi hapa, tutaishi pamoja. Nikamwambia Faza, unachokizungumza kina usahihi, acha mimi nifanye hivi. Kweli mimi nilichokifanya siku ya pili, sikumshauri wala kumshirikisha mtu yoyote zaidi ya niliyekuwa ninaishi kwake tu. Nilimwambia ndugu yangu, mimi nasafiri na kwenda Makambako, namfuata baba yangu mdogo anaitwa Fideli. Huyu Fideli ni baba yangu mdogo mimi katika ukoo,
Ndio.
yaani yeye ni Mng'inja Chinguile, si unajua koo zetu za Kitanzania, Chinguile, na baba yangu mimi ni Chinguile. Kwa hiyo wao wana unasaba.
Ndio.
Akanambia sawa, safiri salama ndugu yangu. Ni kwa sababu nimekaa kwake bila malipo na sikutegemea mimi kama ningeweza nikapata sehemu ya kujistiri. Niliamua kumpa shilingi 20,000 yule jamaa. Nikaenda nikanunua begi na mavazi ya kuvaa, at least inaonekane kama natoka Dar es Salaam.
Uwe nadhifu kabisa.
Yes. Nikatoka zangu mimi nikajiuliza kuwa hata nikienda Ubungo kukata tiketi nipande basi, gharama ni ndefu. Alafu kule ninakokwenda nakwenda kwa mtu, lakini ni lazima pia na mimi niwe nina akiba zangu. Unakokwenda huwezi jua.
Ndio.
Nilichokifanya nikawa nimekwenda Kibo. Nilipofika Kibo, kwa sababu niliambiwa kwamba ukifika Kibo pale, mbona pana mafuso pale mengi tu yanaoani, yaani zile fuso mizigo wakija wakishusha huko wanakuja wanapaki pale. Kwa hiyo kukitokea abiria wa mizigo au abiria wa kawaida wanapata usafiri pale, wanaondoka kwenda mikoani. Kwa mara ya kwanza nafika Kibo, nilikuwa sipajui Kibo. Kweli nimefika pale nakuta fuso, nikaulizia fuso inayokwenda Makambako, wakaniambia za Iringa hizi hapa hizi, lakini ya Makambako ni ile pale mbele. Kweli nikaenda nikaongea na wale jamaa, tumeingia ndani. Mle ndani bwana, kulikuwa kuna mamizigo kibao, lakini tulikuwa abiria 9, wote tulibebwa, tulikaa kwenye behewa nyuma, umo umo kuna mizigo na sisi tukakaa umo umo. Safari ilianza, tulitembea mpaka tunafika Iringa. Tunafika Iringa Makambako muda alfajiri ya saa 11. Tunafika zetu pale, mimi ikabidi nibaki kwenye gari. Madereva akasema, yule dereva anakwenda akasema, basi wewe baki hapa, ila asubuhi tutakuja tukufungulia ili uende kwa ndugu yako, si umesema upafahamu? Nikamwambia ndio. Basi mimi nikaendelea kubaki pale, nikalala. Kweli nikaja nikasikia mlango linafunguliwa, kumbe kushakucha. Nimetoka, nimeinuka pale, nimechukua begi langu, nimeshuka. Wananiambia sasa, ukitoka hapa manake kwenda sokoni sio mbali, ila upite njia ya barabara kuu.
Nikamwambia sawa. Kweli mimi nilitembea, nafika eneo la soko tu pale, angalia Mungu alivyo ni mwema. Ninakutana macho kwa macho na yule ndugu yangu
Okay.
saa 3 hiyo asubuhi, babangu mdogo amenipokea.
Babako mdogo. Okay.
Nafika geto kwake, simu mkononi inaita, anapigiwa simu na bosi wake ambaye ni kaka yetu pia, ni mtu wa kwetu kule kule, anaitwa Hashimu. Alimpeleka Makambako kwa sababu yeye ndo aliyekuwa tajiri wa zile biashara. Akamwambia naomba urudi leo hii, panda gari, funga kila kitu, unarudi Dar es Salaam. Biashara ya Makambako tena mimi nimefunga rasmi. Jamaa na simu.
Kwa hiyo mwenyeji wako baada ya kukupokea anapata simu ya kuwa yeye sasa hahitajiki tena kubaki Makambako, arudi zake Dar es Salaam.
Naam.